Yes, bwana, karibu katika harakati za mwanaharakati once again. Tupo ndani ya dimba la CCM Kirumba na huu ndio mwonekano halisi wa dimba la CCM Kirumba, na kwa taarifa ambazo nimezipata hivi sasa, ingawa uwanja unaonekana mweupe, watu wengi waliokata tiketi ni wa VIPA, ambapo unatizama upande huu hapa ambao umefunikwa ama umeezekwa vizuri kabisa. VIPA ni sold out. Naweza kusema hivyo kwamba uwanja watu wote wameshanunua tiketi na uwanja muda ujao wote kuanzia sasa, mara mageti ndo kwanza yamefunguliwa kama jinsi ambavyo unatizama mashabiki wanaingia, ni kwamba muda huu mpaka tunavyozungumza kuna asilimia zaidi ya 80 uwanja kuwa full house. Ni Mzizima Dabi, Simba Sports Club wakimkaribisha Azam Football Club katika dimba hili la CCM Kirumba, na ikumbukwe kwamba Simba wamechagua uwanja huu wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa machinjio, ama wao ndio timu wenyeji katika mechi ya leo. Na kama jinsi ambavyo unatizama mashabiki wengi walioko hapa kwa namba kubwa sana ni mashabiki wa Simba Sports Club, na huu ndio mwonekano halisi wa uwanja ndani ya CCM Kirumba, na ni Mzizima Dabi. Katikati ya uwanja kuna vitu vinaonekana pale, tuzungumze tujue, hawa ni ndege aina gani bwana? Naona wanakatiza katika uwanja huu na wengine bado wamepaki, wametia nanga kuangalia namna ambavyo jinsi hali ilivyo. Bwana, ndege hawa wana asili ya kukaa kwenye maeneo yenye maji maji, na uwanja huu kiuhalisia umekauka, na kwa jinsi ambavyo inatafsiriwa kwamba pengine ni dalili njema kwa mwenyeji, kwa maana ndege hawa ni wenyeji wa mkoa huu bwana, na eneo hili la uwanja lilikuwa ni eneo ambalo lina majaruba mengi, kwa hiyo ndege hawa wanapatikana kwa wingi katika dimba hili, na muonekano wa uwanja kwa mbali ndo kama jinsi ambavyo unatizama pande zote mbili, uwanja ndio jinsi ambavyo unaonekana. Mashabiki bado wanaendelea kuingia katika uwanja huu na pembeni unaona Rock City Mall, moja kati ya alama kubwa sana jiji hili la Mwanza, na ni majengo ambayo kwa kiasi kikubwa naweza kusema ni alama ambayo imewekwa na wanamwanza na halmashauri ya jiji na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na alama yake. Hili ndilo dimba la CCM Kirumba. Mashaallah, uwanja umejengeka na si mara ya kwanza kwa Simba kucheza katika uwanja huu. Mechi nyingi sana amepiga na mechi pia inayofuata dhidi ya Geita Gold itapigwa katika uwanja huu huu, kwa maana ni maskani ya Simba Sports. Lakini katika mechi ya leo Simba Sports ni mwenyeji na haimaanishi kwamba anaweza kuondoka na ushindi kama jinsi ambavyo inatafsiriwa. Mpira dakika 90, mimi nawe hatujui, wala sio wajukuu wa shehe kwamba tunaweza kutafsiri kile ambacho kinakwenda kutokea baadaye, na miujiza hii ama hakika anayejua ama mwenye kujua baadaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua nini kinakwenda kutokea baadaye. Je, ni furaha kwa wanaazam ama ni furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki ambao wamejitokeza hapa? Wao wanasubiria, lakini mwenye kujua ni Mwenyezi Mungu ambaye tayari anayejua mpaka kesho kutwa yetu. Ama hakika hii ni siri ambayo imedhihirika na si vyepesi kuifahamu ama kuitambua nini kinakwenda kutokea baadaye. Ni subira ya dakika 90 tu ndio itakwenda kuamuliwa mpaka ifikapo saa 11 na dakika 50 tutakuwa tushajua mbivu na mbichi, nani kuondoka na alama tatu. Ikumbukwe Simba Sports yuko nyuma kwa katika msimamo akiwa na alama 29, mbele yake akiwa ni Azam alama 31, na juu yao akiwa ni Young Africans bingwa mtetezi ambaye anaongoza kwa alama 37 mpaka sasa. Ni jambo la muda kusubiria Azam kuendelea kubaki nafasi ya pili ama Simba kusogea kwenye nafasi ya pili akimwacha nyuma Azam. Ni swala la muda tu, tusubirie. Alama 31 Simba Sports, alama 31 kwa Azam, lakini alama 29 kwa Simba Sports. Ni swala la muda. Mashabiki ni wengi na imani ya mashabiki wengi ambao kwa hapa wote ni kwamba kila mtu anaondoka na alama zisizopungua tatu. Ikishindikana basi wagawane alama kwa alama moja kwa moja. Hiyo moja ambayo inabaki tunawaachia Bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ama wenye kuamua mpira wao bodi ya ligi. Tusubiri, ni mchezo ambao unateka sana hisia za watu wengi sana Tanzania. Ni mchezo ambao unakwenda kutizamwa na watu wengi wapenda soka Tanzania. Mchezo mkubwa, Mzizima Dabi. Wanasema pilau limepakuliwa Dar es Salaam, lakini linakuja kuliwa katika mji wa miamba, jiji la miamba, Rock City Mwanza, katika dimba la CCM Kirumba. Ama hakika leo inakwenda kujulikana mbivu na itakwenda kuonekana mbichi ni ipi. Hali ya uwanja ndio jinsi ambavyo unaitizama hivi. Watu ni wengi kweli kweli nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja pia watu wameshaendelea kujitokeza. Tupate picha zingine za nje ya uwanja tukiwa hapa juu, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana watu wakiwa wanaenda kukata tiketi kutoka maeneo tofauti tofauti. Kabla kufika Mwanza, nje kidogo kuna majiji mengi sana ama kuna miji mingi sana, kuna kata nyingi sana, watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Tumeongea na wenyeji kutoka Sengerema wako hapa, kutoka Kahama wako hapa, kutoka Shinyanga wako hapa, kutoka Dar es Salaam wako hapa, kutoka Morogoro wako hapa, waliotoka na Simba yao Kigoma wapo hapa, na kuna ambao wametoka na Simba yao Tabora wako hapa kuisindikiza Simba kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama zote tatu. Na kampeni ya mnyama Simba Sports Club, wao wanasema wamekuja kuzisaka alama zote 16 katika michezo minne ambayo itapigwa nje ya jiji la Dar es Salaam. Na ikumbukwe kwamba Simba Sports baada ya kumaliza ziara yake hii wanakwenda kufanya maandalizi ya kucheza mchezo wa kimataifa wa CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas. Bwana, ni mechi nyingine ya kuteka hisia za watu, lakini watakuwa na mechi pia dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo pengine tafsiri ya hali ya juu ni kwamba wao wanatazamia ushindi katika michezo hiyo, lakini kabla ya kushinda michezo hiyo lazima wajenge morali ya michezo yao ya awali. Watu wanasema bwana, kwenye msafara wa mamba kenge pia huwa hawakosekani. Mashabiki wa Young Africans nao wamejitokeza hapa kuwashuhudia watani zao, lakini kuwasapoti wale ambao wanacheza na watani zao. Hapa nazungumzia Azam. Pengine leo Azam anaweza kuondoka na mashabiki walio wengi sana katika dimba hili la CCM Kirumba, kwa maana tunajua kuwa wanapokuwa Simba basi Yanga lazima awepo kushuhudia mtani wao anafanya kitu gani, ili nao wapate cha kuzungumza. Watu ni wengi kweli kweli. Uwanja wa CCM Kirumba umetapika, watu wana enjoy. Ama hakika Tanzania inawapenda soka halisi na uhalisia wao unaonekana hapa. Cheki, tizama kulia, tizama kushoto, mashabiki ni wengi kweli kweli. Ama hakika soka ni kiunganishi cha watu. Huwezi amini watu kutoka mikoa tofauti tofauti wako hapa Mwanza kushuhudia mpira. Ama hakika soka ni mchezo unaopendwa duniani kote, na mahaba haya yanadhihirika kwa vitendo na kuonyesha upande huu. Tizama jinsi ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wamelipa viingilio. Wenyewe wanasema kwamba sold out kwa upande wa VIPA tayari ni masaa machache kabla mchezo kuanza. Sasa hivi ni saa 6, mchezo utapigwa saa 10, masaa matatu kasoro ndipo mchezo kwenda kuanza, lakini uwanja tayari umetapakaa, uwanja umejaa. Wafanyabiashara wanaokota maokoto. Ni kuacha endelea kutizama kile ambacho tumekuletea. Hizi ni makala, hizi ni simulizi za Mzizima Dabi katika uwanja wa CCM Kirumba. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Karibu mpenda soka, tizama, usisahau kusubscribe, share, like, comment ili uendelee kuenjoy burudani za mpira wa miguu Tanzania. Na hii ni NBC Mzizima Dabi ndani ya jiji la Mwanza, jiji la miamba, ndani ya dimba la CCM Kirumba. Mpaka wakati mwingine,